Yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akaondoka akaenda afanye nini? Aihifadhi roho yake. Hapo hamna tena yule Mungu aliyesema na ijulikane kwamba kuna Mungu Israeli. Hakuna tena. Jezebeli amesema tu kwamba ikifika kesho sahihi mwambieni atakuwa halali yangu. Miungu wanifanye mimi kama alivyowafanya wale, kama nitakuwa sijamfanya hivi. Na anayezungumza ni mwanamke. Lakini yule mwanamke alikuwa anazungumza akiwa na mamlaka ya kiungu ya miungu ya kwao. Sababu Jezebel aliwekwa wakfu kwa miungu ya kwao ya Sidoni. Sababu baba yake alikuwa mfalme, alikuwa ni kuhani, alikuwa ndio anayesimamia madhabahu. Kwa hiyo alimchukua mtoto wake huyo akamweka wakfu, na Ahabu akamuoa huyo mwanamke. Kwa hiyo ndio unaona Israeli mahali ambapo waliingia. Eliya akachukua wale manabii. Eliya alikuwa na chuo cha manabii. Akawachukua wale manabii. Yaani aliwageuza mioyo. Akawageuza. Alimsumbua sana Eliya. Na Eliya siku hiyo akadhihirisha kile ambacho alichodhihirisha katika ile Wafalme 18. Akasema na ijulikane kwamba yuko Mungu katika Israeli. Na Mungu akaja karamba zile sadaka. Lakini amemaliza kaua wale manabii. Amemaliza, ashasahau. Ameambiwa yale maneno, tumaini limeondoka kwamba Mungu huyu anaweza akaniokoa kwenye mikono ya huyu Jezebel. Akakosa raha, akakosa tumaini, akafika kwenye hatua ya kuondoka. Akaondoka kabisa. Hali gani imemkuta? Ametolewa kwenye freezer, amewekwa kwenye nchi kavu, kwenye jua, amekosa uwezo wa kukaa. Huyu ni Eliya tunasema habari zake na sio mtu mwingine. Kwa hiyo ni hali ambayo tunayo na inatukuta sisi ndani ya kanisa. Kama Eliya ilimkuta akamkimbia Jezebeli. Na nataka niseme hivi, mimi nahisi, nasema mimi ndio nadhania, haijaandikwa kwenye Biblia, lakini kutokana na maelezo ninahisi ndio sababu Eliya aliondoka kabla. Kwa sababu baada ya hapa Eliya yani alichukuliwa kabla. Eliya alipokuwa amekimbia akaenda, akasema enda akaiponya akaihifadhi roho yake. Kwa sababu gani anaenda kuhifadhi roho yake? Hana uhakika kama huyu Mungu anaweza akaihifadhi roho yake mbele ya Jezebel. Unaona hicho kitu ambacho ni kitu ambacho hakieleweki kabisa katika ule uzito wa ile kazi ambayo Eliya alifanya. Lakini anasema hapa akaondoka akaenda akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea kwenda jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu akajiombea roho yake afe. Huyo huyo sasa anaomba afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndivyo alivyojiona Eliya kwa wakati huu. Akamwambia Mungu, niondoe. Kwani alishindwa nini kumwambia Bwana, wewe uliyejitukuza ukaramba ile sadaka kwa moto, Bwana naomba ukajitukuze hata sasa mbele ya Jezebel. Hata angeomba tu hivyo tu basi aombe hata kama hana tumaini. Lakini Biblia inasema kwamba aliondoka ili aende akaihifadhi roho yake. Na katika kwenda kuhifadhi roho yake akafika hapo mahali, akafika jangwani. Maanake hizi ni zile hatua ambazo nimesema na wewe, na nikasema mwisho ni kwenye jangwa, na kwenye jangwa pale ni mahali pa kukata tamaa. Na Eliya alipofika pale kwenye jangwa alilala akajinyoosha. Mtu ambaye alisimama akafanya mambo makubwa amelala amejinyoosha. Mtu ambaye alihubiri injili akakemea na mapepo akasimama kwa ujasiri, Amelala amejionyoosha, anasema iondoe roho yangu, mimi sio bora kama wale wengine. Eliya. Kwani hawako kina Eliya sasa leo? Si tupo? Ndio hayo maji ninayosema yakiwa hapa. Tupo. Unafika unaomba maombi opposite. Maombi yanakuwa machukizo kwa Mungu. Maombi haya yalibeba machukizo mbele za Mungu. Ndio maana nikasema kwamba kwa sababu haijaandikwa, kama imeandikwa sijaona, lakini mimi nikahisi kwa sababu ya ombi hili ilibidi Eliya aondoke, kwa sababu maombi yale yalifanyika kuwa chukizo mbele za Mungu na yangemletea balaa nyingi zaidi kama angeendelea kuishi. Akasema niondoe mimi, mimi sio mwema kama hao wengine. Yametokea wapi haya? Wakati alisimama akasema naijulikana. Kwa nini huyo Mungu asijulikane wakati huu? Sasa anasema maneno mabaya namna hiyo ya kukufuru na kumsema Mungu tofauti na jinsi ambavyo Mungu alitazamia kwamba yeye aliyewekwa kwa ajili ya kumthibitisha na kumdhihirisha Mungu angeweza kusema. Asema naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Eti ashamwambia Mungu niue sasa, analala na msubiri niue sasa. Sasa amelala ili afe. Mungu akamtuma malaika, kampelekea mkate. Anasema hapa akalala akajinyoosha, naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama malaika akamgusa akamwambia inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa akajinyoosha tena. Yaani yeye amebaki pale pale. Umeletewa neno, si mnajua neno ni mkate. Wewe umefika hatua hiyo. Pale nimesema kwamba Mungu sasa hawezi, anageuza uso. Na akigeuza uso anatumana. Kwa akatuma malaika, mpelekee huyu mkate ale. Hainuke hapo. Akala, kakuta mkate, akala, akala, akala na akanywa na maji. Akasema bado niue, akalala. Hakuinuka, akalala. Kwa maana amesimamia kile kile ambacho ni cha kwake. Malaika akaja mara ya pili akamgusa. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa, akasema inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Akafika kunako pango akalala ndani yake. Na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia unafanya nini hapa Elia? Unaona sasa hiyo ni lugha ya kukemewa sasa. Sasa sio ile lugha nzuri tena. Mara ya kwanza amemtuma malaika, mara ya pili amemtuma malaika, akapata nguvu za kutembea, lakini hakuenda kwenye njia sahihi. Bado akaenda akakutana na pango, akaingia huko ndani, akalala. Ajenda yake ni ile ile, nimalize. Hana mpango wa kuendelea. Ndio Mungu sasa anamuuliza, wewe unafanya nini hapa? Na aliposema naye hivyo, amepata nguvu 40 days, siku 40 anatembea kwa kile chakula alichokula. Akamwambia unafanya nini hapa? Sikiliza majibu haya. Okay. Akamuuliza unafanya nini hapa? Akamwambia Bwana Mungu wa majeshi. No, akasema nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe. Sasa si ndio maana namwambia uniue? Hayo ni manunguniko. Sasa taifa la Israeli wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Haya sio maombi, haya ni manunguniko mbele za Mungu. Kwa hiyo ndio maana mimi nimelala hapa, nataka uniue, kwa sababu watu wako haya ndio wanaoyafanya. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Haya, akasema toka usimame. Akasema toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama Bwana akapita, alipita mara tatu hapo. Mara ya yani alipita, zilipita ngurumo hivyo mpaka anapokuja na moto, mpaka anapojitokeza Bwana, akashindwa kuonesha uso wake kwa Bwana. Kwa nini alishindwa kuonyesha? Akachukua nguo yake akajifunika. Ni kwa sababu alikuwa ameshaachana na uso wa Bwana. Alikuwa ameshakaa mbali na Bwana. Alikuwa kwenye manunguniko, kwenye malalamishi.
Ndipo Bwana akaja akasema naye. Hapo ndio nasema kwamba Eliya hakuwa na muda tena wa kuishi. Ndio hapo Bwana akasema naye akamwambia, nenda kampake Elisha mafuta. Kampake Elisha mafuta akakae kwenye nafasi yako. Kwa sababu alionekana sasa kwa staili hii hakuna mtu tena hapa. Israeli haiwezekani wakarudi kwenye nafasi zao. Kampake Elisha mafuta awe achukue nafasi yako sasa. Yeye alitaka uwawe aondoke, Israeli wabaki na nani? Maombi ya manunguniko ambayo tunayofanya tunaomba ni ili iwe nini? Kwa hiyo hapa tunaona kulikuwa kuna hasara ambayo ilikuwa inakuja kusababishwa na Eliya. Kwa hiyo Mungu akamwambia kampake mafuta. Alafu mpake mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Pake mafuta Yehu atakayesimama kwenye nafasi. Yeye ndo atakayemuua Jezebel. Kwa nini? Kwa sababu Jezebel alikuwa uawe na yeye Eliya. Lakini Eliya sasa ameonekana amepoteza dira. Na kwa sababu amepoteza dira hawezi kutembea. The same thing kilichofanyika kwa Musa. Pale alipopoteza dira tu akaambiwa basi hawezi kuendelea. Alichokuwa anafanya Eliya ilikuwa ni kusudi la Mungu. Lakini alipofika mahali akaanza kulibeba personal, akalichukua akaliingiza kwenye maisha yake. Kwa hiyo sasa ndio yeye akajifanya yeye ndio Mungu. Mimi sasa hawa watu tayari. Mungu akakasirika naye. Sasa kuna kitu kilipungua ndani yake na kikamfikisha hapo alipofika. Na mwisho wa kuisha, sitaki kuendelea sana kwa sababu nitaka nieleze hiko ili kuona lile jangwa tunalozungumza ama nililosema lina mtu anafika hapo linamaanisha nini, na mtu akifika kwenye jangwa nini hutokea. Tunaona nini? Tunaona Eliya siku zake ziliishia hapo. Pale ndo alianza kupewa assignment, kazi za kuanza kuandaa watu, kwa sababu ilionekana hakuna mwendo tena. Sasa na sisi katika maisha tunayoyaishi, yawe ni ya kibinafsi, yawe ni ya utumishi, tuwe waangalifu sana. Ndio maana lazima maji yapande. Sasa wiki ijayo ndo tutakuja kuingia kwenye maji ya kupanda sasa. Lazima maji yapande, maana hapa pana hatari. Hii hatari ambayo Eliya aliogopa Jezebel, aliogopa miungu ya Jezebel, wakati ambapo yeye alikuwa na Mungu wa miungu. Na hii ndio sura ya kanisa ambayo tuko nayo leo. Tunaye Mungu ambaye hatuna uhakika naye. Tunaye Yesu Kristo aliyetuokoa ambaye hatuna uhakika naye. Ndio maana maisha yetu tunayaishi kama vile tena hata wale ambao hawajaokoka wana maisha mazuri kuliko sisi. Wana maisha ambayo wanajizatiti katika maisha yao kuliko sisi. Lakini lazima tutambue, tuelewe. Tunamwona Eliya ameishia wapi? Amepewa hiyo assignment, awapake wale mafuta. Mbaya zaidi, hakumpaka Elisha mafuta. Alienda na nguo yake, alipofika mahali Elisha yuko, akamtupia, akamwambia nifuate. Akaondoka. Akamtupia Elisha, akachukua vazi, akamfuata. Maana uweza wa kifalme, uweza wa kimungu ulikuwa ndani ya ile vazi. Wamefika kule mahali ambapo wameenda, akavuka nani pale Babeli, akavuka mpaka akafika kule Yeriko. Wamevuka, wamefika kule ng'ambo, alafu nguo hiyo hiyo ndio Elia alipiga nayo maji, maji akafunguka. Maana ndio ilikuwa kama vile nguvu ya Mungu ilikuwa inakaa hapo. Mimi nitasema kama ile fimbo ya Musa. Kwa hiyo akapiga maji, maji akafunguka, wakaingia kule. Haya, tumefika pale. Tokea mwanzo atake Elisha aende naye. Elisha anamwambia nitakufuata, nitakufuata, nitakufuata mpaka wamefika kule. Wamefika kule, anamwambia haya sasa umeshafika hapa, sema unataka nini? Sasa mimi niseme nataka nini? Wewe umeambiwa nipake mafuta. Yaani mimi ndo nazungumza kwa sababu ndo tumesoma. Lakini kwa nini anamuuliza Elisha wakati yeye alishaambiwa mpake mafuta? Si anajua nini anatakiwa kufanya? Na anajua kabisa kwamba hapo anaondoka, ama alikuwa ajui, mimi sijui. Labda aliambiwa aende pale, lakini kwa sababu ndo alikuwa anaondoka, anaenda. Mungu akakatisha maisha yake kwa sababu kusudi limekuwa zito. Limekuwa zito kwa sababu ametishiwa na shetani, amehubiriwa na shetani. Miungu ya Jezebel ilimfanya akakimbia location yake ya kazi, ilimfanya akakimbia eneo lake la kazi, ilimfanya akakimbia kusudi alilopewa kufanya. Alafu Elisha anatakiwa achukue hiyo nafasi na hampaki mafuta. Anaambia unataka nini? Ambaye nataka sehemu ya roho yako. Ah, umeomba jambo gumu sana. Gumu gani na umeomba nipake mafuta? Anaondoka anaenda. Gari imekuja inamchukua. Sijui alikuwa anafikiri anahamishwa apelekwe kwingine. Gari inaenda nafika juu, malaika anamwambia achia hiyo vazi. Mbinguni hatuitaki. Achia, manake Elisha hatafanya ile kazi.
Ndani ya Mungu, ndani ya vazi hilo kumebeba uwezo wa kimungu. Na Elisha lazima asimame kwenye nafasi yako hata kama hutaki. Elisha akapokea lile vazi chini, na ndio aliyotoka nalo akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Tunaweza tukasema nini sisi? Tunaweza tukamuonyesha Kristo Yesu kwa jinsi gani maji akiwa yako hapa? Kama tukikaa kwenye ugumu, kama tukikaa kwenye jua kali tunayeyuka, ambapo kwenye jua kali ni mahali ambapo shetani ndio yupo, na pale ndio mahali pa kumdhihirisha Kristo Yesu kwamba anakaa ndani yetu. Kanisa, hatuwezi kukaa ndani ya freezer siku zote. Eliya alifikiri atakaa kwa staili ile siku zote, lakini miungu ya Jezebel iliinuka, na ilipoinuka alipashwa naye amthibitisha tena Mungu mbele ya wale miungu ya Jezebel, lakini hakuweza kuwathibitisha. Lakini hata yule baada ya kutaka kufa yeye, kazi ya kumuua Jezebel ilikuwa ni ya kwake, lakini kwa sababu ilikuwa hiyo nguvu imeshapotea, hana ujasiri tena, hana uwezo tena wa kumthibitisha Mungu kwenye jua kali, Mungu akamwambia kampake Yehu mafuta. Kazi ya kumuondoa Jezebel duniani akapewa Yehu, na hakumpaka mafuta. Sijui ni darasani ndio alikuwa anasema na wao, sijui ni nini, sijui ni kanisani, sijui. Ndio ikafika siku ile ya mwisho, Elisha anaambiwa sasa na Bwana, kampakeni Yehu mafuta. Maana Jezebel bado anaishi, lakini hatakiwi kuishi. Miungu bado ina nguvu kwa Israel, lakini haitakiwi kuwa na nguvu. Lakini yuko wapi nani anayeweza kusimama na kudhihirisha uwezo wake Mungu? Kwamba nguvu za miungu zisije zikafanya kazi ndani ya kanisa. Nani? Nani? Elisha akamchukua mjakazi wake akamwambia, chukua ya mafuta, wala hakwenda yeye. Chukua mafuta, nenda kamfuate Yehu. Na Yehu alikuwa amekaa tu, kwa sababu muda wa kumuua Jezebel ulikuwa umepita. Walikuwa wamekaa kama majemedari, lakini wamekaa jobless. Akamwambia, ukifika usiseme na mtu, nenda tu kampake mafuta, alafu kimbia, ondoka. Akafika akafanya ile kazi. Na immediately ukisoma Biblia utaona kwenye Wafalme wa Pili, sisomi huko, utasoma mwenyewe. Alivyokimbia tu kwenda kumpaka ile mafuta, na alipompaka tu mafuta, Yehu aliinuka. Nini? Roho wa Mungu alikaa ndani yake, kainuka, na pale pale alianza safari na akaelekea kwenye safari. Ndio ilikuwa mwisho wa Jezebel. Lakini unafikiri shetani anakuaje hai ndani ya kanisa? Kwa sababu uweza wa Mungu unatakiwa uonekane. Lakini nani anaweza kusimama kuudhihirisha uweza wake mahali ambapo shetani yupo? Kila mmoja akimwona shetani ndio ananyong'onyea na kufa, lakini hapo ndipo mahali pa kumdhihirisha Mungu. Tumemwona Eliya katika upande wa kwanza akimdhihirisha Mungu mbele za manabii wale 400. Lakini tunamuona sasa mbele ya miungu ameshindwa. Anataka yeye kufa. Sasa tunaomba maombi mabaya, alafu tunajikuta kwamba kwa sababu Mungu amekuwa ni machukizo kwake maombi hayo, tunapata sawa sawa na yale ambayo tunayoyasema, yale ambayo tunayojidhania, yale ambayo tunayojinena, tulivyojiona nafsini mwetu, na ndivyo tunavyokuwa. Kwa hiyo kanisa linakaa katika hali ya namna hiyo. Taabu, shida, dhiki na adha. Nusu leo tuko vizuri, kesho tumeshaishia kule. Kesho kutwa Mungu ameshatupa kisogo. Kesho nyingine tuko jangwani. Tunataka tutoke jangwani leo. Amina. Tunataka tutoke jangwani leo. Hakuna anayetakiwa kukaa jangwani leo. Jezebel aliuawa na Yehu, na Bwana ametupa neema hiyo. Ile miungu ya Sidon ambayo ilikuwa inatesa taifa la Israeli, Mungu alimsimamisha Yehu. Mimi nasema kila mmoja atasimama. Mungu yuko anayeishi, ambaye aliishi wakati huu, anaishi mpaka leo. Naona malaika wameshafika tayari. Rabasheke sakaramashanda ramasaya osakaya mashanda ramasaka sakaramashantaramasa. Haleluya Baba. Yo
Ninakuja kwako Baba, ninakuja kwako
ninakuja kwa ye Baba, Baba, oh, ninakuja Haleluya Baba yangu, wewe ni kimbilio letu na hatuna Mungu mwingine.
Baba, ninakuja.
Tunakukimbilia wewe, maana ndio msaada wetu. Eliya alikimbilia Beersheba, Eliya alikimbilia pangoni ili uweze kuiondoa roho yake, lakini sisi tunakimbilia kwako wewe Bwana, maana wewe ni kimbilio letu. Tunakuja kwako maana ndio kimbilio letu Bwana. Tunakuja kwako maana ndio muweza wetu Bwana. Wewe ndio kimbilio letu na hatuna Mungu mwingine. Baba, tumekaa katika jangwa, tumekaa katika taabu, tumekaa katika shida, tumeteswa na kusukwasukwa na adui, tukajiona hivyo, kumbe sivyo tulivyo. Leo Bwana tunakuja kwako wewe peke yako, unayeweza kutuondoa katika taabu, unayeweza kutuondoa katika dhiki, unayeweza kutuondoa katika adha. Sakara mashandara baba. Oh. Sakara mashandara masaya. Labasheke mashantara masaya. Yosoko sakamaseki sakara masaka. Sakara masika ramakunta ramasea. Shika saka saka kera masaka ya makunta kasaka. Koromashika ya makanta ramasea. Sekara masaka ramakontorobose. Sakara makonta ramasia. Kunta ramasaya. Saka ya mashandara masaya Baba. Kimbilio letu. Leo hatabaki mtu jangwani kwenye mateso ya adui shetani. Udhihirisho wako Mungu kadhihirika katikati yetu Bwana. Yes Lord, wewe ni kimbilio letu wewe. Hakuna atakayebaki jangwani siku ya leo. Tunakataa kubaki jangwani siku ya leo. Tunakataa kubaki jangwani siku ya leo. Tunakataa kubaki jangwani siku ya leo. Achilia malaika zako sasa wakatuondoe katika jangwa, jangwa la mateso, wakatuondoe katika jangwa la dhiki, wakatuondoe katika jangwa la taabu, wakatuondoe katika jangwa tuliloshikiliwa. Hakuna anayebaki jangwani leo, hakuna anayebaki jangwani leo, hakuna. Jangwa tunalikataa, jangwa tunalikataa, jangwa tunalikataa. Sakarama shendehe, sakarama shakarama shanda, sakasa, sakasa. Yes Lord. Rabaseke, tunaondoka jangwani, tunaondoka jangwani. Malaika tuondoeni jangwani, tuondoe jangwani, tuondoe jangwani. Mumetumwa kwa kazi hiyo, mumetumwa kwa kazi hiyo. Hakuna atakayebaki jangwani, hakuna atakayebaki jangwani. Rakasakara mashanda ramasaya. Jangwa la umasikini tunaondoka, jangwa la magonjwa tunaondoka. Yesa karamashanda ramasaya ya baba seke ya baba e sakaramashandara masia ya baseke ya makuntara masaya. Baba, tumekuja kwako wewe Mungu wangu, ni kimbilio letu. Baba, tumekuja kwako wewe Mungu ni kimbilio letu. Hakuna anayebaki jangwani leo. Sakarama shandaramasa, sakarama shandaramasa. Jangwa lolote liloko mtu tunalibomoa kwa jina la Yesu. Ibilisi, achilia nafsi hizi, achilia nafsi hizi, achilia nafsi hizi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yoboseke ya baba, baba yangu, tumekuja kwako.
Maana wewe ni kimbilio letu. Baba, tumekuja kwako, wewe Mungu ni msaada wetu. Baba, tumekuja kwako, maana wewe ni ukombozi wetu. Asimame mtu nyuma ya Margaret. Baba, tumekuja kwako, wewe Baba ni mponyaji wetu. Baba, tumekuja kwako, wewe Baba ni kimbilio letu. Malaika wako kazini kwa kiwango cha juu sana. Namwomba huyo kijana mwembamba huyo alivaa t-shirt nyeusi. Baba,
Tunakuja kwako, wewe kimbilio letu
wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
Baba,
ninabomoa kila mamlaka ya kipepo inayofanya kazi ndani ya nafsi hii, kila sauti ya kuzimu inayosikika ndani ya nafsi hii tunainyamazisha leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
wewe Mkombozi, Baba, wewe Mkombozi wetu,
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaifungua ino nafsi, tunaifungua ino nafsi,
oh,
tunaifungua ino nafsi, tunaiondoa jangwani sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaiondoa nafsi hii kwenye jangwa, tunaiondoa nafsi hii kwenye boksi lililofungiwa, tunaiondoa nafsi hii kuzimu ilikoshikiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ibilisi, achia nafsi hii, achilia nafsi hii, achia nafsi hii. Tunakunyang'anya moyo huu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninauchukua moyo huu mahali ulikouficha, tunauhamisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kurejesha kwenye hatima yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ninaomba kazi njema uliyoianza ndani ya nafsi hii leo hii Bwana, leo hii Bwana, leo hii Bwana, ukaifungue kamba zote za mikataba zilizofungwa ndani ya nafsi hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ninamweka wakfu
Mkombozi wetu
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Baba, tunakuja kwako, wewe Mkombozi wetu
Ninavunja nguvu zote za utendaji na ninawasha moto wa Roho Mtakatifu ukaunguza na kuteketeza mamlaka ya kuzimu ambayo ilibeba uhai ndani ya nafsi hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
tunakuja kwako, wewe Mkombozi wetu Baba, Baba, tunakuja kwako, wewe
Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe kimbilio letu Baba, tumekuja kwako. Apige
Wewe kimbilio letu, Baba, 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 tumekuja kwako. Wewe kimbilio letu, Baba, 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 tunakuja kwako. Wewe kimbilio letu.
Takatifu naishi na kudumu milele yote. Ninakubariki nami nasema asante kwa ajili ya malaika ambayo Bwana umewapa nafasi hii ya kuweza kuja kutuhudumia mchana wa leo. Asante kwa sababu yalikuwa ni kusudio lako kutuondoa katika jangwa ambalo adui shetani ametutesa na kutushikilia. Lakini siku ya leo Bwana, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Tunapoomba maombi haya sasa, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, ili tukasimame katikati ya ulimwengu na kudhihirisha uweza wako. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa uweza wako na kwenda kutenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, unanijua vyema. Niko mbele zako leo. Nimeishi jangwani, kwenye mateso, kwenye kujikanyaga, nikajiona tofauti na jinsi ulivyoniona wewe. Nilimsikiliza shetani, nikajiweka kwenye hali ambayo sio mimi. Lakini leo Bwana Yesu, naomba ukanirejeshe kwenye nafasi yangu ambaye wewe Bwana ulinikusudia nikae. Najiweka wakfu mikononi mwako, niondoe jangwani siku hii ya leo, ukaniweke panapo nafasi yangu sawasawa na neno lako kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Ukaniweke kwenye utukufu wako, mahali ambapo utajitukuza wewe kupitia maisha yangu, ili iwe ni wakati wa dhiki, iwe wakati wa raha, iwe wakati wa kupungukiwa, iwe wakati wa kuzidishwa, lakini wewe ukatukuzwe katika vipindi vyote hivyo kwenye maisha yangu. Na kushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa uaminifu wako, maana umetenda haya kwa utukufu wako. Kwa jina lako Kristo nimeomba na kukushukuru kwa kuniondoa jangwani. Kwa jina lako Kristo nimeshukuru sasa. Amen. Shukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umekuwa mwema. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa umetenda kwetu. Jina lako litukuzwe. Katika jangwa sisi tumekataa kukaa. Tulikusema kule nyuma ya kwamba na itokee siku basi na tuondoke duniani. Lakini leo tunasema tutaishi kwa sababu umetupa kuishi, ili tuyasimulie matendo makuu ambaye Bwana unakwenda kuyadhihirisha kupitia sisi, tukiyafuta maneno yote ambaye tuliyanena kinyume nao, na tukiweka maneno mapya ya kwamba Bwana tunakwenda kuishi, ili siku hadi siku ukajitukuze wewe kwenye maisha yetu. Kwa utukufu wako Bwana, twajiweka wakfu chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako sasa, katika jina lako Kristo. Kila mmoja kama ulivyomtembelea Bwana, hatua zake siku ya leo zikafike kwenye nafasi yake, panapo nafasi yake, panapo uweza wako na mamlaka yako na nguvu yako, ili Bwana tukaishi katika hayo, katika jina lako Kristo. Tunakushukuru kwa kuyafanya haya, ni katika jina lako tumeomba na kushukuru.